Maeneo yenyewe ndio haya hapa. Unaona mwanangu sasa? Hapa pote unapopaona hapa. Mimi ndio natakiwa nipasafishe, nikate miti yote, nibirigue, mwenye nayo aje apange tanuri. Alafu hapa palipobaki hapa hii ardhi nilime ili niweze kupata pesa mwanangu. Sawa?
Hapa pote baba kweli?
Ndio hapa pote.
Hivi baba, haya maisha tutaishi mpaka lini?
Yaani tutaishi mpaka lini kivipi yani? Maana sikuelewi unamaanisha kufa au maana yako ni nini mwanangu?
Tuishi maisha mazuri kama wengine.
Vipi baba Lois, unaendeleaje?
Baba Lois kivipi? Mbona sikuelewi? Baba Lois ndo nani kwani?
Si ndo wewe?
Kivipi?
Mwanao si ndo huyu nimembeba au sio wewe?
Kwa hiyo mimi nimezaa naye?
Umezaa na nani?
Toka lini mimi nazaa na yeye? Yaani kulala na yeye mara moja unaniambia mimi na mtoto kivipi yani?
Kwani wanaolala hata siku moja si wanabeba mimba?
Ah, wewe sio kweli. Hebu mtafute baba yake mpelekee, sio mimi. Alafu sioni kama unafanana na mimi. Yaani naona kama unanipotezea muda, naona kama naongea takataka fulani hivi yani.
Baba Lois, usinifanyie hivyo. Mimi nitaishije na mwanao jamani? Mbona hivyo lakini? Yaani nakaa na mtoto nahangaika naye. Unajua nimehangaika nini? Nimefanya nini hadi najifungua huyu mtoto? Nimepambana hadi nimepata nguo za mtoto, lakini hata 50 hujatoa. Unataka nifanyeje mimi?
Mwanangu, hii dunia ni ngumu. Mama yangu alipokuwa hai kuna neno alikuwa akiniambia kwamba mwanangu, kuwa uyaone. Lakini kwa akili yangu ndogo nilikuwa najua kwamba nikuwe niyaone magorofa, mademu wazuri, vitu vizuri, pesa nyingi. Kumbe mama alitaka niyaone ya ulimwengu yalivyokuwa magumu. Kuna kipindi nilikuwa nikimuomba mama hata 200 ya kwenda kula shuleni, akisema sina, nilikuwa namgombea sana. Kuna muda ilidiriki ikafika hatua nikamwambia kwamba kwa nini mama ulikubali kuolewa na baba aliyakuwa kabisa unajua babangu hana pesa? Kwa nini hakuolewa na Mo? Hakuolewa na Bakhresa? Kwa nini hakuolewa na watu wenye pesa, wakina Chief Goodlive, wakina Diamond Platnumz? Nikawa na mzihaki na kumwambia kwamba alikuwa ni mzembe. Kumbe sikujua kama dunia inazunguka. Sasa leo umefika umri wangu, naanza kuyaona yale aliyokuwa akiniambia kwamba ni kweli yaone. Kwa hiyo mwanangu, pambana, fanya juu chini uweze kusoma mwanangu, kwa sababu elimu yako ya leo ndio mafanikio yako ya baadaye. Sawa mwanangu?
Nakupenda sana mwanangu, lakini kwa kulingana na maisha yalivyokuwa magumu, hapana, siwezi kuvumilia. Ngoja nifuate utaratibu alioniambia mganga.
Sasa ni hivi, hebu ngoja niende toilet kwanza mara moja, nisubiri hapa hapa nakuja. Sawa? Subiri hapa hapa.
Naomba msaidie, usifanye hivyo lakini.
Wewe mtafute baba yake. Yaani naona kama umepotea yani. Yaani mimi siwezi nikafanana takataka kama hizi bana. Hivi unanichukuliaje? Alafu mimi nimepanda, yaani sitaki kuona nisimamishe mpaka hata barabarani nikiwa napita.
Babake ndo wewe.
Wewe sikia, mimi siwezi nikazaa na wewe. Alafu nilikosea, si nilikuwa wapi kutembea na takataka kama hii. Hivi unaona hadhi yangu?
Nionee huruma basi.
Angalia anavyohangaika lakini.
Haiwezekani ukazaa na mimi. No, haiwezekani hata kidogo.
Kwa nini?
Mtafute baba yake.
Kwa hivyo kuna nitongoza, ulikuwa unanidanganya ili kusudi nibebe ujauzito wako uanze kunisaliti na kumkana mwanao sio wa kwako. Kweli?
Sikia, yani wewe unaanza kuniambia, unaanza ashwa na waje bro.
Vipi hapo kwanza? Poa.
Fresh kama
Mbona umegandana sana kama ruba, shida nini?
Sio aniganda, sio yule mshamba anakuelekeza kwamba nimempa mimba.
Hi? Kwa mwanangu brand yenyewe ndio hii.
Ndio huyu mwanangu.
Ah, mwanangu umechuja sana. Kwa sasa hivi unatembea na hizi kama hizi?
Sikia bro, ilikuwa zamani mwanangu. Yaani sijui nilikosea wapi kutembea naye. Huyu nimemwelekeza mimi hawezi kutembea na mimi. Sasa hivi brand yangu kubwa.
Okay, poa, sio kesi. Dada, huyu mpoje kwani?
Huyu baba yake na Alois.
Baba Alois kivipi?
Ah, ndo wale wale.
Oh,
Tatizo mmesuka sale.
Sikia, naona kama unanipotezea muda wa. Ananipotezea muda, niache mimi niondoke.
Sema ngoja mimi niwabwage tu niwachane na nyinyi kwa sababu naona kama vile wote. Mnachekesha.
Ndo wale wale, wewe nenda tu, haya kuhusu haya ni mke na mme, jirani hana nafasi, nenda tu.
Afu sikia nikwambie, siku hata ukiniona barabarani napita, naomba uniache.
Kwa nini?
Sitaki mazoea na wewe. Yaani sahau kuwa ulitembea na mimi.
Kwa hiyo unamkataa mwanao?
Au sio mwanangu mimi. Yaani kulala na wewe mara moja kwamba nipate mtoto, wewe tafuta baba yake.
Mbona maisha yanataka yanifanye niishi peke yangu kwenye dunia. Haya, namtoa mwanangu kafara, sawa, nitapata pesa. Sasa hizo pesa nitatumia na nani? Pote pote bwana, mimi sina mke bwana.
Ukifika nyumbani, chukue mwanao, mwambie mtoto leo tunaenda shamba. Chukua jembe ama chukua panga ama chukua mkuki.
Kiukweli baby, kwa siku ya leo nimeenjoy sana. Penzi ulionipa leo, kiukweli sijawahi kupata kwa mwanamke wa design yoyote. Nilipokuwa unanipandisha na kunishusha, ama kweli ilikuwa ni shimo la gia. Eba, hakika wewe unajua mapenzi. Kama mapenzi unayajua. Ila sema tu kilichoniuzi hizi loji za kwenu kijijini. Hata hivyo basi tu, kwa sababu nilikuwa nimezidiwa. Ila isingekuwa hivyo, hapa hizi loji bwana ni uongo, sio kweli. Loji gani za hivi? Sema ndio hivyo tu, nimezidiwa.
Kiukweli ni mtoto fundi. Tena mtoto pambe. Mtoto mashallah, unayaweza.
Hata mimi nimeenjoy. Maana penzi ulilonipa kwa siku ya leo sijawahi kulipata kwa mwanaume yeyote. Japo tulikuwa tunagaragara kwenye majani, lakini nimeenjoy.
Serious?
Lakini baby, mimi likizo yangu imeisha.
Naam.
Nataka nirudi shule.
Mbona mapema kivi?
Hapana, nilikuwa tu likizo ya muda mchache.
Okay. Lakini sio mbaya, mimi mwenyewe kesho kutwa naweza nikapanda basi nikarudi mkoani.
Ah, naona naelekea huko.
Yeah.
Basi sawa, haina shida.
Ah, safari njema.
Haya.
Shia hapo hapo. Hivi wewe ni binadamu wa design gani? Mbona ufadhiliki?
Kuna nini tena ndugu yangu? Wewe umenipigia simu.
Hujui ulichokifanya?
Sijui, nielekeze.
Hujui?
Sijui.
Tulikubaliana unakuja huku kijijini kufanya miradi. Mbona umegeukia kwa wake za watu na wanafunzi? Toka ulipofika hapa, mimi sina raha kabisa. Yaani kiufupi mimi nikwambie ukweli tu. Toka ulipofika sina amani katika moyo wangu. Maana kesi ni kila siku. Wewe ulinipigia simu kaniambia hivi, ndugu yangu wewe, mimi nakuja huko kuna mradi nataka nifanye. Sasa umefika kila siku ni kesi ni kesi ndugu yangu.
Sasa si nilikuwa niko busy na kuangalia maeneo yenyewe.
Maeneo. Maeneo na wake za watu, maeneo na wanafunzi.
Mbona mimi hayo mambo nishakwambia nishaacha.
Umeshaacha. Sasa nikwambie, si unakumbuka ulivyokuja? Si ulikuja na mfuko huu? Si ulikuja na mfuko huu? Naomba uondoke.
Ah, ndugu yangu. Ndugu yangu, Ndugu yangu.
Ah, usinipigie magoti. Mimi sio ndugu yako.
Kumbuka wewe ni ndugu yangu.
Wewe sio ndugu yangu cha kwanza. Tulikuwa marafiki tu. Kwa hiyo ninachokisema ni hivi. Ulikuja hivi na mfuko wako. Naomba uondoke hivyo hivyo. Nimechoka kesi zako.
Hivi kwa nini unakuwa na roho ya hivyo lakini? Kumbuka mimi na wewe tulipotoka. Hivi leo hii unanifukuza kama mbwa. Hivi itokee mistake tu, unanikuta na maisha yangu mazuri alafu una matatizo. Hivi na mimi nitakusaidia kama umenifukuza kama
Makubaliano umevunja. Makubaliano yetu wewe ufanye biashara hapa au ufungue mradi, lakini umehamia kwa wake za watu na wanafunzi. Kwa hiyo nasema hivi, kuanzia leo sasa hivi, kwanza kuanzia sasa hivi ninavyokuambia, usinipigie simu, nisikupigie simu.
Kaa ukijua kwenye dunia hii, ingawa bado upo duniani, kwenye hii hali ipo siku na wewe utakuja na matatizo, afu enzi hizo ulinifukuza. Aisee, ndugu yangu, sitokuwa msamaha na wewe. Haki ya Mungu nakwapia, japo sisali, ipo siku. Ila lakini sasa hapa naenda wapi?
Wewe Sadi, wewe Sadi.
Sadi nini?
Wewe Sadi.
Nini Basadi?
Sadiki ameanguka, amefariki.
Amekufa?
Unacheka?
Sadiki tena amekufa. Sadiki ameanguka?
Sasa jamani, mimi naongea niko serious alafu naweka masiara. Twende basi tumuone.
Basi Sadiki.
Hata hivyo unavuta bangi au unakunywa pombe au unaweza kuchanganyikiwa eh? Sadiki yuko ndani.
Una maana gani? Mimi nakwambia vitu vya maana, basi twende ukamuone.
Hebu tulia basi. Unataka kuniweka roho juu juu. Nimeshtuka jua kitu cha maana kidogo, acha nikimbie na mimi. Sadiki si yumo ndani. Sadiki gani unamzungumzia?
Oh, wewe bwana acha masiara bwana, mimi niko serious ujue. Twende tukamuone Sadiki amekufa. Wewe acha masiara basi, twende tukamuone bwana, mbona acha masiara?
Sadiki.